Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana imempendeza Bwana kwa siku tena kama ya leo kulileta neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina neno ambalo nataka tukalitazame na kulisikia, na nitalihubiri kadiri na Roho atakavyonisaidia kulinena neno hili. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kabla ya yote nitakwenda kumshukuru Mungu, alafu nikaanze na neno. Baba, asante kwa kuwa ni mwema na kushukuru e Mungu Mwenyezi. Wewe ni mwema kila wakati na kila muda. Kwa neno lako hili Bwana ambalo unalolileta, kwa kuwa neno lako hutoa, neno lako ni upanga, neno lako ni moto ulao. E Bwana, ninaomba ukaweze kunisaidia kwa neno hili nalokwenda kulinena. Mimi ninayenena na wale watakaolisikia, sisi sote Bwana likatujenge neno hili. Neno hili lisiende bure tu, e Bwana, kwa kuwa wewe ulileta neno lako na kunena na watu wako kwa makusudi ya kuwaokoa na watu wako wapate kutengeneza. Asante kwa kuwa ni mwema. Kuanza kwangu huku Bwana, wewe ukanene, asiwe mimi. Sijui kunena, ndimi yangu ni nzito sana. Nifanye kuwa mwepesi wa kulinena neno hili kadiri na vile utakavyoniwezesha. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu, ninaomba hayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema ya kwamba maisha mapya katika Kristo Yesu. Maisha mapya katika Yesu Kristo. Na tutaanza kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, ni Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na mstari wa 17 hadi 18. 17 hadi 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Narudia tena, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo amefanyika kuwa upya, kwa sababu mambo yale ya zamani aliyokuwa akiyatenda hayo hayajulikani tena, yamesaulika. Na sasa huyo mtu amezaliwa, amekuwa mtu mpya, kwa maana ameanza maisha mapya katika roho na katika mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanapookoka, watu wengi siku za leo, wengi sana, wengi Wakristo wengi, mtu anapookoka siku ya leo anafanyika kuwa upya, anamwamini Bwana. Baada ya kumwamini Bwana anabatizwa. Baada ya kubatizwa, akishabatizwa, kile ambacho alichoamini na maisha yale ambayo aliyojichagulia kuyaishi, yaani kumfuata Kristo, maisha hiyo inakuwa si kama jinsi ambavyo inavyotakiwa yeye kuenenda. Yaani mtu huyo anakuwa kama hakuzaliwa, hajazaliwa mara pili. Yaani huyo mtu anakuwa kama bado ni mtu ambaye hana utofauti na mtu ambaye hajaokoka. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana kanisa.
Mtu anaokoka leo, nimempokea Bwana Yesu Kristo, nimebatizwa, kwa sababu unapobatizwa umekuwa wetu, umekuwa Mkristo sasa. Lakini mtu anapobatizwa maisha yake hususa sana, yaani ukitazama wokovu wa watu wengi siku za leo, utakuta mtu ameitwa vizuri tu, ameitwa vizuri, lakini akisha batizwa na anaanza kumfuata Bwana, mabadiliko hayaonekani. Kiumbe kipya anakuwa mtu yani si mtu mpya, na ni mtu mpya huyo, lakini hajionyeshi kama ni mtu ambaye amezaliwa mara pili, bali mtu anabaki tena katika yale mambo yake ya zamani, kwa sababu ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Yale mapya lazima yaonekane kwa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu akisha kuwa ndani ya Kristo Yesu, mtu akisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, amekuwa mtu mpya, si yule wa zamani tena. Kama ulikuwa mwizi, hautakiwi tena kuwa mwizi. Na mtu anaweza kawa ameshakuwa ndani ya Yesu Kristo, kama alikuwa si mwizi, ama kama alikuwa ni mwizi alafu akabadilika, kama alikuwa ni kibaka alafu akaokoka akampokea Yesu, lakini maisha yale matakatifu hapendi kuyaishi. Unakuta mtu anaacha vitu vibaya alafu anaenda tena kwa vitu vibaya, na yuko ndani ya Kristo. Mtu alikuwa msengenyaji, anaacha usengenyaji, anakuwa mzinzi. Sasa hiyo inakuwa ni ndani ya Yesu Kristo, inakuwa ni si ndani ya Yesu Kristo. Mtu hapendi kuishi maisha matakatifu, kwa sababu unapokuwa ndani ya Yesu Kristo lazima uyaishi maisha matakatifu. Lazima ujitenge na dhambi. Lazima ujitenge na dhambi, kwa sababu ukishajitenga na dhambi, hivyo umekuwa sasa mtu mpya. Hauwezi ukawa mtu mpya na bado utakuwa pale unapopokea Bwana, unamwamini, unabatizwa, tayari umekuwa mtu mpya, umeshakuwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa maisha sasa matakatifu uyaishi. Ishi sasa maisha matakatifu. Hapa ndipo panapofeli Wakristo wengi sana, wengi sana. Unakuta mtu anaokoka, anaushikilia wokovu tu kuwa kama sijui niseme ni kitu gani. Yaani anaona ni kitu cha kawaida tu. Ukristo wa mzaa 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 tu. Yaani wa mazoea. Unakuta mtu anaomba kimazoea, mtu anamtumikia Bwana kimazoea. Yaani mtu anaonekana si Mkristo tu, tofauti na mtu wa kidunia hakuna. Bwana tuhurumie sana. Hii imekuwa ni huzuni sana, ni kitu ambacho kinachoniumiza sana juu ya Wakristo. Kwa sababu unapokuwa ndani ya Yesu Kristo umekuwa mtu mpya. Umekuwa mtu mpya kwa sababu utakapokuwa umeshakuwa mtu mpya, utajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki kinampendeza Bwana, hiki hakimpendezi Bwana. Lakini Wakristo wengi sijui mnafuata mkumbo. Mambo 100% ya vitu vingi, mambo ya duniani kuliko watu wa kidunia kuiga sisi Wakristo, lakini sisi Wakristo ndio tunatoa vitu ndani ya dunia kuvileta kanisani. Yaani sisi Wakristo, watu wa dunia bali waige mfano kwa sisi, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Na hiyo nuru yetu sisi isipoangaza juu ya watu wa ulimwengu, wataonaje matendo yetu mema? Watapataje kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni? Lazima watu wa dunia waone matendo yetu mema ili wapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Taa haiwezi kakaa chini. Bwana akasema taa haiwezi kakaa chini ya mtu anapopika, mtu anapokuwa akipika, taa haiwezi kakaa chini. Lazima taa itakuwa iko juu, kwa sababu mtu anapokuwa akipika aone, na wote walio ndani ya nyumba waone mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wanapookoka hawapendi yani ule mwanga hawapendi kuuangaza. Unakuta mtu ameokoka lakini bado anashikilia vitu vya kidunia. Mtu anaokoka bado anamtumikia Mungu, anamtumikia shetani. Mtu anaokoka bado ana tamaa. Mtu anaokoka bado ni mzinzi. Mtu anaokoka bado ni mwasherati. Sasa huo ni wokovu?
Wewe umekuwa kiumbe kipya kweli au umeitwa kweli au unacheza? Ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Fanya kazi ya mhubiri, fanya kazi yako, timiliza huduma yako, kwa kuwa nyakati hizi tulizo nazo ni mbaya sana. Ufalme wa mbinguni umekaribia, siku ni chache sana tulizo nazo. Watu wengi husema ya kwamba Mungu amekawia, lakini Mungu hajakawia. Maandiko yanasema kwamba bali anawavumilia. Anatuvumilia sisi kwa sababu gani? Tupate kuifikiria ile toba. Mungu ni mwema asiyetaka mtu yeyote, yaani inamaanisha asiyetaka mwanadamu yeyote kuingia jehanamu wala kwenye ule moto, bali anawavumilia kwa sababu gani? Mpate kufikiria ile toba. Mungu ni mwema. Tazama ni upendo gani huu? Ni upendo gani huu? Lakini watu wengi husema Mungu anakawa, dunia itaisha. Dunia itaisha, ndugu yangu, nakwambia siku moja kufumba na kufumbua, Bwana utamuona Bwana. Na maandiko yanasema kwamba kila jicho litamuona. Sasa hizi ndizo nyakati za kuteka. Hizi ndizo nyakati za kumtafuta Bwana. Hizi ndizo nyakati wewe Mkristo ambaye umeokoka, ndizo nyakati za kumtumikia Mungu katika roho na kweli, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu katika roho na kweli wamwabudu katika roho na kweli. Mumwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa sababu maandiko yanasema tena, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na roho yako yote. Sasa nyinyi ambao mmefanyika kuwa viumbe vipya katika Yesu Kristo, mwabuduni Bwana katika roho na kweli, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni mbaya. Ni mbaya. Watu wengi wanapuuza sana, kwa sababu unaamka asubuhi, unakula, unatembea, unafanya mambo yako, lakini unashindwa kutafakari kama siku ipo siku dunia hii itapotea. Dunia hii itaanguka siku moja, kwa dakika moja. Kwa hiyo Wakristo, ishini maisha matakatifu. Jitengeni mbali na dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inayoachanisha mwanadamu na Mungu. Dhambi ndiyo inayoachanisha mwanadamu na Mungu. Mkristo, wewe umeokoka, umekuwa kiumbe kipya. Fanya yanayompendeza Bwana. Fanya vinavyompendeza Kristo. Ogopa dhambi. Dhambi sio kitu cha kucheza nacho. Ibilisi shetani ni mjanja sana. Analeta vitu vingi kwako ili upate kufarakana na Mungu wako. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo mtu akisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya aje sasa? Kwa sababu ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Anza sasa maisha mapya. Jitenge mbali na dhambi. Acha matendo mabaya. Kama ulikuwa ukivaa vibaya, acha kuvaa vibaya. Kama ulikuwa ukiongea maneno mabaya mdomoni mwako, acha kuongea maneno mabaya mdomoni mwako. Kama ulikuwa ukinyoa denge, acha kunyoa denge. Kama ulikuwa ukivalia mavazi mabaya, acha kuvalia mavazi mabaya. Kwa wanaume na kwa wanawake pia. Kama ulikuwa na marafiki wabaya ambao unaona hawa nikikaa nao hawa, hakika kweli watanipoteza, jitenge nao. Ni faida gani ukae na rafiki ambaye anayekusaidia alafu mwisho anakusaidia vitu vibaya vinavyokupoteza? Maandiko yanasema ya kwamba unapomhubiri mtu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, unamuonya asikii, achana naye kabisa, kwa kuwa ukijua huyo amejihukumu nafsi yake mwenyewe, kwa kuwa amekataa ile kweli, amekataa vile ambavyo unavyomwambia. Sasa huwezi ukang'ang'ania na rafiki unayemhubiri, unayemhubiri, unayemhubiri alafu akusikii, kwa sababu uone unapokaa na mtu mwenye mtu wa kidunia, unakuwa rafiki yake, lazima kutakuwa mabadiliko. Si kwamba huwezi kusema naye, si kwamba huwezi kusema na mtu wa kidunia. Hapana, unaweza kusema naye, lakini kabisa maandiko yanasema kwamba yani Bwana turumie sana kanisa. Yaani maandiko yanasema ya kwamba msichangamane na wazinzi.
wala hata kusalimiana naye. Lakini sasa hiyo usiende katika njia zake. Tena maandiko yanasema kwamba si kwamba msichangamane nao kabisa, kwa sababu hiyo ingewalazimu nyinyi kutoka katika dunia. Na ndiyo maana sisi Wakristo lazima muda wote jua kujitakasa, kwa sababu tunaongea na watu tofauti tofauti. Tuna wandugu ambao hawakuokoka, tuna marafiki ambao hawakuokoka, na tunaongea na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo inakupasa sasa wewe Mkristo sasa, kwa kuwa umeshakuwa kiumbe kipya, jitakase kila wakati. Jua kuomba. Unapoongea na mtu, kabla ya kuongea naye, omba. Omba kwanza, kwa sababu yule ni mtu ambaye hamjui Mungu. Yule ni mtu ambaye anaishi maisha machafu. Kwa hiyo uchafu wake utakuja kwako pia. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie. Kwa hiyo unapokuwa kiumbe kipya lazima kuishi maisha matakatifu. Penda sana maombi, omba, funga, soma neno, jifunze. Penda sana kusikiliza vitu vya utakatifu. Jambo lolote ambalo unalolifanya sio leta utakatifu mbele ya Mungu ni dhambi. Hapo ndipo panapofeli Wakristo wengi. Vitu vingine wanavichukulia kawaida kawaida, lakini wanashindwa kujua kama ndivyo vinavyowapoteza. Wanashindwa kujua kama ndivyo vinavyowapoteza. Hawezi mtu kabisa ambaye amejaa Roho Mtakatifu wa Mungu anaona na macho na maarifa. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Wakristo, kwa nini mnaangamia na mmisha kuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu? Muombeni Bwana awape macho mkapate kuona. Bwana aturumie sana kanisa. Bwana aturumie sana. Nitasoma Luka sura ya 12 na mstari wa 16 hadi 24. Luka 12 hapa. Luka 12, Luka 12 hadi 24, 24, 16 hadi 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 12, 16 hadi 24. Bwana asifiwe sana. Nitashuka nasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka 12 mstari wa 16 hadi 24. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. 18 Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 19 Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. 20 Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala wavuni, hawana ghala wala uchanga, na Mungu walisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Nimeruka sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unakuta mtu anaokoka kweli, kujenga si dhambi, wala kununua gari si dhambi, si dhambi kabisa. Lakini kuna vitu vingine, vitu vya kidunia, si vitu vya kuangalia sana. Yaani si vitu vya kusumbukia sana. Sumbukia sana kwa vitu vya kimungu. Unakuta mtu ameokoka, yuko busy sana na kazi yake, anashindwa kumpa Mungu nafasi apate kumtumia. Anashindwa kumpa Mungu nafasi apate kumtumia. Mtu unakuta muda wote anawaza kazi. Mtu unakuta muda wote anawaza biashara. Mtu unakuta muda wote anawaza kujenga. Mtu unakuta muda wote anawaza, yaani vitu ambavyo havimpi faida katika ufalme wa mbinguni. Sasa wewe umeokoka, hautafakari mambo ya kimungu, unashindwa kujipa faida kwa Mungu. Kwa nini? Umekuwa ndani ya Yesu Kristo, fanyika upya sasa, matendo yako yaonekane, yaonekane kwa watu, yaonekane kama kweli wewe umemfuata Kristo. Ukimpenda Bwana utaviacha vyote, na usipompenda Bwana, ukimpenda Bwana mguu nje mguu ndani, utashindwa kumfuata Bwana inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta mtu anaokoka lakini anajiwekea tena akiba kwa vitu vya kimwili, kwa sababu nafsi yako ni ya thamani sana. Na ndiyo maana Bwana anapookoa mtu anaanza kwanza na nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndio ya muhimu sana. Nafsi yako ni ya muhimu sana sana. Bwana aturumie sana. Mkristo ambaye umeokoka, mtumikie Bwana katika moyo wako wote, mtumikie Bwana katika roho na kweli, kwa kuwa nyakati hizi tulizo nazo ni mbaya sana. Nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Nitasoma andiko nyingine, Mambo ya Walawi 20, sura ya 20 na mstari wa 26. Mambo ya Walawi sura 20 na 26, Mambo ya Walawi. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu. Hii ni Mambo ya Walawi sura ya 20 na mstari wa 26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu.